It is called Radio 47, hapa ndipo. Na wale kina dada ambao kwa hivi sasa bado mko club na vile vinguo vyenu vifupi vifupi, tafadhali. Hoping kwamba mlibeba nguo ndefu ndefu, msianze kutokelezea mabarabara. Tusianze mwaka vibaya jamani. Vile vinguo vifupi vifupi ni vya club tu peke yake.
Eh.
Tusianze mwaka vibaya.
Kwa nini hutaki watoke nazo?
Hai, hapana, zile huwa ni fupi zaidi. No, kuna nguo fupi ambazo ziko tu sawa.
Ziko sawa.
Hey, lakini ile nguo ni fupi mpaka tu ukiangalia hivi tayari unaona Geldi, unaona Mogadishu ndio hii hapa.
Eh. Eh.
Unaona Botswana huko chini. Yeah. Mtu hata akiangusha hata ninio, akiangusha hata simu hawezi kuokota.
Simu. Eh.
Manake tena umokotee.
Anakuomba umwokotee. Eh.
Sasa hiyo siasa.
Mimi naona tu tuanze mwaka vizuri, tusaidiane. Unajua vile vitu zinasaidia. Unajua zinasaidia. Wanasayansi wanasema kwamba inasaidia moyo wa mwanaume unapiga vizuri na damu inaenda vizuri na inaongeza maisha kidogo ya wanaume.
Okay. Ndio.
Mnapovalia vitu kama vile inasaidia kuongeza maisha ya mwanaume. Mwanamume akiangalia kidogo inaleta raha.
Kwa klabu ni sawa.
Eh.
Lakini barabarani saa ya asubuhi.
Sasa watu wa klabu tu peke yao ndo maisha yao iongezwe.
Wewe ukitaka siende.
Sisi tukiwa huku nje, maisha yetu siongezwe huku nje.
Wewe ukitaka pia kwenda wewe club. Tena club maisha yaongezeke. Wewe imagine bana hata sasa na ukija kuangalia unajua hivyo vinguo vifupi tena unakuta kwamba pia huku pia Kilimanjaro pia na Mount Kenya na Mlongonot pia huku.
Eh. Yes.
Hakuna pia kitu haijashikilia.
Siku hizi tena unajua hawavai.
Hakuna.
Hawavai ndani, hawavai ndani, wanavaa nje tu.
Wanasema kifo cha Sidiria kilifika kitambo.
Ah, kilifika kitambo. Siku hizi ndani haivaliwi. Nje tu. Wako ready ready.
Wanasema mbele iko sawa.
Eh, mbele iko sawa. Hawa watoto wetu.